Naam, habari za wakati huu, karibu tena ni kwa mara nyingine tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kwa mara ya kwanza unaweza kusema Vladimir Putin, mwamba huyu rais wa Urusi, ameguswa pabaya. Mashambulizi ambayo Ukraine wanayafanya hivi sasa yamekuwa ni makubwa mno hadi hali ya hatari yatangazwa wakati Ukraine ikianzisha uvamizi nchini Urusi. Unaweza kusema tangu vita vilipoanza 2022 hadi hivi sasa, hatua ambayo Ukraine wameipiga kipindi hiki ni hatua kubwa mno. Unakumbuka siku za nyuma hapa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alidai ya kwamba anataka kutafuta namna ya kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kusitisha vita. Maji yalimfika shingoni mwamba na ilikuwa ni habari kubwa sana, lakini pia hata hapa tulikuhabarisha. Lakini wakati akizungumza hayo ya kwamba anataka kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kusitisha vita, sio kwamba wameacha kufanya mashambulizi, hapana. Anazungumza hivyo wakati wanajeshi wake bado wakiwa kazini, mapambano yakiendelea. Hali ya hatari imetangazwa katika eneo la Kursk nchini Urusi, huku mashambulizi ya nadra ya kuvuka mpaka ya wanajeshi wa Ukraine yakiendelea siku ya Jumatano. Kaimu gavana wa eneo hilo Alexei alisema hatua hiyo ni muhimu kuondoa vikosi vya adui kuja katika eneo hilo. Maafisa wa Urusi walisema takriban raia watano wameuawa na 31 kujeruhiwa, sita kati yao wakiwa ni watoto tangu kuanza kwa uvamizi huo. Ukraine haijatoa maelezo rasmi na kina cha uvamizi huo bado hakijafahamika. Siku ya Jumanne asubuhi hadi wanajeshi 1,000 wa Ukraine pamoja na vifaru 11 na zaidi ya magari 20 ya kivita yaliingia Urusi karibu na mji wa Sudzha, Moscow ilisema. Mapigano yanaripotiwa kuzuka katika vijiji kadhaa siku nzima ya Jumanne, huku mamlaka za mitaa zikiwataka wakazi kupunguza mienendo yao na hafla zote za umma kughairiwa. Tahadhari kadhaa za anga zilitolewa huko Kursk na picha zilizochapishwa mtandaoni zilithibitisha kuonyesha ndege za kivita zikiruka chini katika eneo hilo huku moshi ukipanda kutoka maeneo ya ardhini. Maelfu ya watu walihamishwa kutoka maeneo ya mpakani na madaktari walikuwa wakiandikishwa kutoka miji mingine. Uvamizi wa Ukraine katika eneo la Urusi umekuwa nadra sana tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili mnamo mwezi wa pili mwaka 2022. Jumatano jioni, mbunge wa Ukraine alisema jeshi la Ukraine limeweka udhibiti wa kituo cha gesi cha Sudzha, kituo kikuu cha gesi kinachohusika na usafirishaji wa gesi asilia kutoka Urusi hadi Umoja wa Mataifa kupitia Ukraine, ambayo umeendelea licha ya vita. Ni hatua ya pekee kuingia kwa gesi ya Kirusi katika EU. Ingawa madai hayo hayajathibitishwa na baadhi ya watu, lakini Urusi imeweza kuvamiwa, yaani mashambulizi ambayo Ukraine wanayafanya na kufanya mashambulizi huko, hali imekuwa ni tata sana huko, na kama nakumbuka pia ni juzi hapa tumeshuhudia rais wa Urusi Vladimir Putin akilalamika kuhusu uvamizi wa Ukraine. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza na kulalamika uvamizi wa Ukraine ambao wanaufanya na Warusi kukimbia eneo la mpakani kufuatia madai ya uvamizi wa Ukraine. Moja kwa moja tuangalie hapa, Rais Vladimir Putin ameishutumu Ukraine kwa kuanzisha uchokozi baada ya maafisa wa ulinzi kusema takriban wanajeshi 300 wa Ukraine walivuka eneo la Kursk nchini Urusi siku ya Jumanne. Hadi kufikia jana walikuwa ni zaidi ya wanajeshi 1,000 ambao walivuka mpaka. Akizungumza kabla ya mkutano wa Baraza la Usalama mjini Moscow, Bwana Putin alishutumu vikosi vya Ukraine kwa kufyatua risasi kiholela katika majengo na makazi ya raia. Mapigano hayo yameripotiwa kutokea katika vijiji mbalimbali vya eneo la Urusi siku ya Jumanne, ilifuatiwa na mashambulizi ya anga ya Ukraine ambayo yaliwaua raia watatu na kuendelea hadi usiku, mamlaka ya Urusi Ilithibitisha. Lakini watu 24 kwa siku ya juzi, wakiwemo watoto 6, walijeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Ukraine katika eneo la mpakani, Moscow ilisema. Na siku ya Jumatano, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai kuwa ilizuia vikosi vya wanajeshi vya Ukraine kuingia ndani ya ardhi ya Urusi katika mkoa wa Kursk na kusema kuwa iliharibu ndege kadhaa ambazo hazina rubani za Ukraine usiku kucha, lakini ishara za tahadhari za anga ziliendelea kutolewa huko Kursk, ambapo viongozi wa eneo hilo wakiwataka wakazi kupunguza shughuli zao na hafla zote za umma zikiahirishwa. Moja kwa moja nataka tuangalie kiundani kwa hiki ambacho kinaendelea huko. Unajua bwana, hili limekuwa ni tukio ambalo kidogo linaonyesha ya kwamba Ukraine kwa namna moja ama nyingine walijipanga na walikuwa na mkakati mzuri mpaka wameweza kufanya hiki ambacho kinatokea, wanajeshi wa Urusi mpakani kurudi nyuma. Unajiuliza ni kwa nini Ukraine imeanzisha mashambulizi ya mpakani dhidi ya Urusi wakati Kiev ilipoanzisha mashambulizi ya kuvuka mpaka katika eneo la Kursk la Urusi linalopakana na Ukraine. Swali kutoka kwa wataalamu fulani wa kijeshi lilikuwa ni kwa nini? Ni kwa nini wameanzisha uvamizi mpakani? Moja ya matatizo makubwa ya uwanja wa vita nchini Ukraine ni uhaba wa wapiganaji. Urusi ina wanajeshi zaidi na wanajeshi wake wanakaribia mji wa Pokrovsk mashariki mwa Ukraine. Kwa hiyo kutuma mamia ya askari wa Ukraine nchini Urusi tuseme ni jambo ambalo halikutarajiwa kwa maoni ya wengi, lakini si wote. Haikuwa bahati mbaya, mtaalamu wa vita alisema katika chapisho la Facebook. Ni wazi ni sehemu ya mpango mmoja ambao wameufanya Ukraine, ambao ni mpango kabambe kabisa katika siku za hivi karibuni katika vita. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo nimekuambia, yani ni mpango kabambe ambao ulikuwa haujatarajiwa kwa maoni ya watu wengi. Lakini pia mchambuzi wa kijeshi Mykhailo ambaye amesema kwamba Urusi ililazimika kupeleka tena baadhi ya wanajeshi huko kutoka mstari wa mbele mashariki mwa Ukraine. Ukiangalia ripoti rasmi, kulikuwa na mabomu machache sana ya Urusi yaliyorushwa katika eneo la Donetsk. Hiyo inamaanisha kuwa ndege zinayoyabeba sasa ziko mahali pengine nchini Urusi. Hakuna uwezekano mkubwa kwamba kwa uvamizi huu Ukraine inataka kumiliki eneo la Urusi, lakini iwapo kuvuta vikosi vya Urusi ilikuwa ndio lengo, basi litatekelezwa haraka sana, kwa sababu Urusi itatakiwa kuondoa wanajeshi ambao walikuwa wanakaribia kuingia huko na kuwarudisha huku nyuma. Historia ya hivi karibuni inaweza kuwa sababu pia. Urusi ilianzisha mashambulizi yake ya kuvuka mpaka katika eneo la kaskazini mashariki la Kharkiv la Ukraine. Hatua hiyo inaonekana kupungua. Hii ni baada ya Marekani kuipa Ukraine ruhusa ya kutumia makombora yake ya kulenga shabaha ndani ya Urusi. Hofu ya Ukraine ya shambulio kama hilo katika eneo la kaskazini la Sumy imekuwa ikiongezeka katika miezi mitatu iliyofuata kutokana na wasiwasi wa mara kwa mara wa nchi za magharibi wa kuongezeka kwa vita. Kuna uwezekano wa aina fulani ruhusa ilitolewa kwa operesheni ya ukubwa huu kwenye ardhi ya Urusi. Kwa ujumla ni watu wachache waandamizi wa Ukraine wanaosema mengi kuhusu shambulio hili, lakini ofisi ya rais yenyewe inasema kwamba hakuna maoni kwa sasa, ingawa uvamizi kama huo umetokea hapo awali. Ni mara ya kwanza kwa vikosi vya kawaida vya Ukraine kutumika kwa njia kama hii. Duru za kijeshi za Urusi ziliripoti haraka shambulio hilo lililohusisha mamia ya wanajeshi na mashambulizi kadhaa ya roketi na ndege ambazo hazina rubani. Viongozi wa eneo hilo pia walikuwa ni wepesi sana katika kutangaza majeruhi na kuhamishwa kwa watu kutoka eneo la tukio. Mikoa jirani ilionyesha nia ya kukubali wale waliolazimishwa kuzitoroka nyumba zao. Hali ya hatari imetangazwa huko pia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi hata ilikiri kuwa wanajeshi walikuwa wakitumwa tena kuelekea Sudzha, mji uliopo katika mkoa wa Kursk. Rais Vladimir Putin pia alionekana akizungumza na wakuu wake wa usalama kuhusu shambulio hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje aliliita shambulio hilo la kinyama na la kigaidi.
Hadi kufikia jana, Urusi ilikuwa ikiliteka eneo hilo kwa kasi, huku ikiwazidi nguvu wanajeshi wa Ukraine. Sasa kuna jambo lingine la kufikiria. Shambulio hilo tayari limeelezewa na Kremlin kama ushahidi kwa nini inapaswa kuendelea na vita vyake, uvamizi ambao bado wanauita kama wa kujihami. Kuna maswali zaidi kuliko majibu yanayotokana na matukio katika eneo la Kursk, anasema mchambuzi wa masuala ya kijeshi Mykhailo. Ni wazi kwa Ukraine kwamba iwapo itakwama au hata kuizuia Urusi kufanya mashambulizi kutekeleza makubwa kaskazini mwake, itaona operesheni hii kuwa ya thamani yake kadri shinikizo linavyozidi kutolewa kwa uvamizi aliyeleta vita nchini Ukraine, alisema Rais Zelensky katika hotuba yake ya jioni, ndivyo amani itakavyokaribia haraka. Yaani kadri shinikizo linavyozidi kutolewa kwa mvamizi aliyeleta vita nchini Ukraine, alisema Zelensky katika hotuba yake ya jioni, ndivyo amani itakavyokaribia haraka. Amani ya haki kupitia nguvu ya haki, alisema, ndivyo itakavyopatikana. Mengi zaidi nitaendelea kukubarisha hapa kwa hiki ambacho kinaendelea. Mashambulizi yamekuwa ni heavy sana, ukiona mpaka Urusi imerudisha nyuma vikosi vyake, ina maana moto umekuwa ni mkubwa, mapambano ni makali bwana. Mengi mimi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa ni hiki ambacho kinaendelea huko, vita vya Urusi na Ukraine. Kwa mara ya kwanza tunaona Ukraine ikifanya tukio ambalo hakuna ambaye alitegemea kama Ukraine wanaweza wakafanya kitu kama hiki. Urusi watajibu kwa namna gani? Mengi zaidi ndazidi kuhabarisha hapa. Maoni yako pia ni muhimu sana. Kubwa, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.